Mimi nipataje uongozi? Unajua namna nilivyopata uongozi mimi?
Ulichaguliwa na wananchi?
Kwani wewe ndugu yako kwanza mpaka unakuwa na uchungu naye ndugu yako wewe?
Hapana, ila ni raia mwenzangu.
Sasa kama una udugu naye wewe inakuuma nini sasa? Achana na habari hizo bwana.
Mzee, huu ni muda wa ofisini, wewe unacheza bao. Pengine ungeweza kuwasikiliza watu kule.
Kijana, usinifuate fate, umesikia? Niache kama nilivyo.
Tafadhali, hao watu wanahitaji kusaidiwa.
Wewe kijana umetumwa au? Umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Haya mzee.
Nenda haya.
Kwa staili tutafika kweli mzee?
Kijana, tafadhali umesikia? Usinikorofishe.
Utafiti umeshakamilika kuhusiana na ufujaji wa fedha za miradi ya maendeleo katika kata ya Tambua Haki. Miradi ambayo imeainishwa katika taarifa hiyo ni pamoja na mradi wa mabweni ya shule ya wasichana, mradi wa kuboresha afya za watoto, wazee, wamama wajawazito. Aidha, miradi mingine ni ujenzi na miundombinu ya barabara za kijiji, ni pamoja na uuzaji wa mashamba ya wanakijiji kiholela. Hii ni taarifa fupi nilionayo hapa mkononi.
Nafikiri mwenyekiti umeweza kusikia hii taarifa yetu. Na huu ni utafiti kwanza, binafsi mimi nipongeze hii kamati kwa sababu imeweza kufanya utafiti ambao huku ni sahihi kabisa. Ni wazi kabisa wote tunashuhudia kwamba hata mashuleni wanafunzi wetu wanakaa chini, hawana vitabu. Umeona mashamba yetu yanauzwa, misitu yetu inauzwa, zahanati hakuna dawa, na tunajua nini kinachoendelea pale. Ulinzi wenyewe ambao leo wananchi wataka ndio ulinzi ulinde mali zao, lakini ndio umekuwa kuonea wananchi. Nafikiri au unasemaje?
Ni kweli, kwa sababu inabidi hapa sisi tuwachukulie hatua wale wote wabadhirifu wa mali za umma, alafu tujue tunawafanya nini.
Na sisi kwa kauli yetu, mwenyekiti, haturudi nyuma.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Na kwa pamoja kauli yetu mbiu tunasema tunasonga mbele.
Sisi haturudi nyuma. Nyuma mwiko. La mgambo, la mgambo. La mgambo. La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Jamani, kesho kuna kikao kwenye ofisi ya mtendaji pale. Milango ya saa 5. Sio Lukwili eh? La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo, milango ya saa 5 sio Lukwili. Na nyie watu wa pikipiki, la mgambo mje pale. Msikose. Piteni tena. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Kesho sio Lukwili, kesho sio Lukwili. Mshamjua. Jamani, kesho kuna kikao kwenye ofisi ya afisa mtendaji. La mgambo! La mgambo, la mgambo, likilia kuna jambo. Jamani, la mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Kesho kuna kikao kwenye ofisi ya afisa mtendaji mnamo milango ya saa 5.
Iendi.
Lakini sio Lukwili.
Nakwambia hatuji.
Kikao.
Mwalimu, unatia aibu hapa kijijini bwana. Sasa wewe mwalimu afu unakuwa hivi maana yake nini bwana?
Kuna mtu kaniona Hao kikao kila siku.
Twende bwana.
Oya oya.
Jolo, jolo, oh jolo. Jolo, jolo. Leta kimbia leta. Leta. Leta.
Nadhani matofali unayaona haya. Mheshimiwa DC, nadhani umeridhika. Na kama tulivyokukabidhi kule na hapa ndipo pia tunakukabidhi. Hii inaonyesha ni jinsi gani sisi viongozi lile fungu linalotoka serikalini, pesa za vuja jasho za Watanzania zinatumika kama vile ipasavyo.
Mheshimiwa, na kuhakikisha kwamba chini ya uongozi wangu hakuna kitakachoharibika. Chochote kile kitakachokuja hapa kitafanyiwa kazi kama kilivyopangwa. Ila tu mheshimiwa, kwenye kikao na wananchi uwaeleze kabisa wawe makini kuyalinda haya majengo kwa sababu ni pesa za vuja jasho.
Taarifa nilizonazo, hili jengo limesimama muda mrefu.
Nadhani labda mheshimiwa, labda taarifa ukuielewa elewa vizuri. Yaani tunasema bado kipindi kidogo.
Mheshimiwa, mimi nafikiri swala la kusimama ili jengo hakuna tatizo, ila kesho kesho kutwa ili jengo litakuwa liko tayari na wanafunzi watakuwa wanalitumia.
Mnazikana taarifa zenu.
Ni siku moja tu yani bati inakuwa tayari mheshimiwa. Kwa sababu
Sikuandika mimi, imeandikwa na serikali ya kijiji. Swala la kufunika na wanafunzi wapo ndani, which is which? Kwa sababu
Majukumu tu yalikuwa majukumu mengi, lakini tuna uhakika siku mbili hili jengo litakuwa lishaanza kutumika.
hapana.
au aliandika katibu nini?
Si.
Ndio maana leo hayupo. Hakuna watu wanatutafuna. Mimi nilikwambia kuna watu wanatutafuna. Unaona bwana.
Biriziki.
Sema.
Hapa nimekuita leo kuna kikao maalum cha mimi na wewe. Moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kila siku. Kumbe penzi langu liko ndani ya sura yako.
Wewe huyo. Umenipenda mimi?
Kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mimi moyo wangu ulikuwa kisukwasukwa muda mrefu. Lakini leo ndo nimepata pa kusemea. Natamani niwe na wewe, mtoto nikulee huku na huku, nikupe kila aina ya raha.
Utaniweza mimi?
Waswahili wanakwambia gonga gogo usikie mlio wake, na mchakacho ujao haulengwi jiwe.
Usije ukanikimbia.
Mimi siwezi kukimbia bwana. Ala ala na mwiko wakati kupakua ukitaraji ukoko jungu utaitoboa. Tena mimi nakwambia basi. Mimi hata ule mgao wetu, wewe niite tu, wewe mzee wewe njoo na shida na wewe. Tukitoka pembeni mimi hela zote nakukabidhi wewe.
Kweli?
Mimi sina haja nazo, umri huu tena hela za nini? Napeleka wapi? Nyumbani kwangu mimi mshahara tu unatosha.
Utanipa kweli?
Nakwambia raha tele, tabu ya nini?
Zote kabisa?
Nakusikiliza.
Sawa. Lakini na sharti moja. Sharti langu nataka hizi ndevu zako hizi. Nataka uzinyoe.
Mimi nifikiri unataka kusema nini? Kumbe hizi ndevu tu. Hizi si kama mapambo tu ya kwenye sanamu, mimi naziondoa hizi. Hizi kama mapambo tu kwa sababu unajua mimi yani jinsi nilivyo
Nani tena?
tendaji. Halo, vipi? Safi. Kuna ziara? Mkuu wa wilaya? Haya, anakuja. Anakuja. Oh, mkuu wa wilaya kwenye ziara.
Mbona ghafla hivi?
Nashangaa viongozi wa juu. Alafu sasa watu wenyewe kule wote hawezi kuongea. Bwana wewe, mimi ngoja niwahi.
Ila usinaomba usikawie. Maana moyo wangu umeshauteka.
Sawa, na mimi ndio hivyo na lakini wewe haya.
Watoto wa mjambo?
Kwanza Mheshimiwa DC, nashukuru sana kufika hapa.
Sisi hospitali yetu inatoa huduma bila ya upendeleo wowote. Aidha, inahudumia wagonjwa na kutoa vipaumbele kwa makundi maalum kama vile wasiojiweza katika jamii, wajawazito na wazee.
Mimi mwenyewe mnavumilia kusema sipendi, lakini nishikonyoa nitasema. Hapa hospitali yetu haina huduma yoyote. Si mama mjamzito aje hapa changiliwe, hamna. Si mzee aje hapa kama hana pesa yapokelewe, hamna, awe na pesa. Atakuja kujiandikisha ambaye duka namba dalile pale kanunue. Sasa ndio huduma hiyo? Au ndio mjamzito ndio anaugua hapa uchungu kuja hapa sema bwana nenda nyumbani kaugue. Sasa kuna nyumbani anazaa. Kazaa kopo, sikazaa mwana, kwa nini akamwachia kwenda nyumbani? Sasa vile huduma gani ilikuwa hapa? Hasa mimi tunahudumia wajawazito, tunahudumia wazee na vijana, si kweli?
Kweli bibi, kweli. Penye ukweli lazima tuseme bwana.
Kweli.
Swala hili ni lazima tulishughulikie.
Safi sana.
Mheshimiwa, hili ndio soko letu lote, mazingira yote paka pale mwanzo paka hapa. Hili umeyaona mwenye mazingira.
Hili ndilo soko la kisasa.
Ndio mheshimiwa, unajua uongozi wa soko katika mwaka wa fedha tulipokea pesa kutoka halmashauri kwa sababu ya kuboresha soko letu. Aidha makusanyo yote ambayo yatokana na tozo za ushuru, mahesabu yake bado tunafanyia kazi. Na kwa maana hiyo bado hatuna figa kamili.
Nani alikupa kibali cha kukusanya kodi?
Mheshimiwa, ni wananchi wenyewe ambao wanataka maendeleo ya soko lao. Wakatupa idhini sisi tukusanye ushuru ili tuboreshe soko lao kama unavyoona. Kina mama wanafanya biashara hapo, soko kama matofali hapo, soko la kisasa kabisa.
Hili ndilo soko la kisasa.
Ndio mheshimiwa, sana soko matofali.
Mheshimiwa, soko soko lilivyo. Kama hivi hapa tunamalizia hii majengo na kule matofali tumeshafyatua. Ili eneo lote.
Taarifa nilionayo ni kwamba soko liko tayari la kisasa na linatumika.
Mheshimiwa, tatizo lililokuwepo hapa ni kwamba hao wenye minazi hii na miembe ndio tatizo. Hao watu wakorofi kuliko maelezo.
Pesa za fidia siziletwa. Kwa hiyo pesa wanapopata fidia inabidi wananchi waondoke kwenye hilo eneo.
Hao wanataja hela alafu wanajua elimu dunia hao haifai.
Serikali haina hiyo.
Mheshimiwa, hao yani unaweza kufanya elimu dunia hadi wewe kitu chako kakiacha.
Haitambui habari ya elimu dunia.
Mheshimiwa, hao wanaweza kufanya.
Serikali haina hiyo. Hili sio soko la kisasa.
Mheshimiwa,
Sio soko la kisasa.
Tambua Haki oye! Oye! Tambua Haki oye! Oye! Asante sana ndugu na kijiji. Kama mnavyoona hapa leo mbele yetu kuna ugeni mzito sana. Ugeni huu ni kutoka wilayani na si mwingine ni DC wetu wa wilaya au mkuu wa wilaya. Lengo, nia na madhumuni ya kuja katika kijiji hiki ni kuja kukagua miradi ya maendeleo ya kijiji cha Tambua Haki. Wengi wenu nadhani asubuhi mmemuona mgeni huyu, tulikuwa tunazunguka naye na tumeanzia kumpeleka katika miradi ya zahanati, shule, mabweni ya wanafunzi, sokoni, majosho, machinjio, visima vya maji na kadhalika. Kwa kweli ndugu zangu wa Tambua Haki, mgeni wetu amefurahi, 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 amefurahi kupita maelezo. Sasa basi, nisiwe mchoyo wa fadhila. Yeye mwenyewe ndiye atakayetoa shukrani hizi kwa wanakijiji wa Tambua Haki pamoja na uongozi wake kwa ajili ya kutekeleza vizuri miradi hii ya maendeleo. Tambua Haki oye! Mheshimiwa, karibu, nafasi ni yako kuongea na kijiji cha Tambua Haki. Karibu mgeni.
Asante sana. Tambua Haki oye! Tambua Haki oye! Labda niseme tu kwamba sikufurahi. Nimekuwa hapa asubuhi nikiitembelea miradi yote ambayo mtendaji amesema: zahanati, shule, mabweni, soko la kisasa. Miradi hakuna hata mmoja uliokamilika. Na baada ya kupitia ripoti ya haki za binadamu na mazingira, nimeridhika nayo moja kwa moja.
Kwa mamlaka niliyopewa, mtendaji pamoja na jopo lako, ninakuwajibisha kuanzia saa hii. Kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji hiki imekuwa ikinyanyasa wananchi watambua haki, haswa askari anaitwa Joro. Ninakuwajibisha pamoja nao. Sasa yuko ambaye anaitwa Joro. Sheria itafuata mkondo wake.
Mheshimiwa, samahani kidogo. Najua mimi
Muda si mrefu, muda si mrefu
Naondoka wewe.
mtapata muda si mrefu wananchi watambua haki, mtapata uongozi ulio bora na thabiti utakaosimamia vema miradi yote ambayo haikukamilika. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Mifisadi
Mafisadi.
mifisadi.
Ah, kwenye gari twendeni.
Tambua haki, tambua haki, tambua haki, tambua haki, tambua.
Kwa kuwa duniani hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, na mbio za sakafuni hufikia ukingoni. Hatimaye majeraha ya maumivu ya Tambua Haki yakapona na maisha yakabadilika kwenda katika hali iliyostahili. Kijiji cha Tambua Haki kikawa na nuru ya uongozi mpya, usawa na haki vikatawala.
Ardhi ni mali yetu, tuitumie sote. Huduma za afya ni haki zetu sote. Chemi chemi zote za maji ni urithi wetu sote. Tuyatumie sote, tuwe na furaha. Maisha bora, elimu ni haki yetu sote. Tuache wizi, rushwa, tufurahi sote. Misitu, wanyama, wadudu, urithi wetu sote. Tuvitumie sote, tupate furaha. Mlopewa dhamana, mbona mwatutesa? Acheni ubinafsi wenu, ufisadi wenu, tufurahi sote. Tutambue haki, tambua haki,
Erire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o